Nianze kwa kuwapongeza sana kwanza viongozi wanaotuongoza makondakta, lakini pia sisi ambao ni makondakta kwa kujiunga pamoja, kwa sababu tukiwa pamoja inaturahisishia kutatua changamoto zetu. Kila mtu akifanya kwa hiyo kazi kwa ubinafsi au yeye peke yake, mzigo unakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini pia niwapongeze kwamba pamoja na umoja kwamba umeshaanza muda kidogo, kuna kazi ambazo mmeshafanya, mmeshakuwa wamoja. Kama leo hivi hata mmeweza kutuleta viongozi hapa ni kwa sababu ya umoja, kwa sababu angekuwa mtu mmoja pengine ingekuwa ni kazi ngumu sana kuja kumsikiliza, lakini mmekuja kwa umoja wenu, inakuwa ni rahisi zaidi kufikia huduma zinazotoka kwa viongozi. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini nimesikia pia kwamba mnasaidiana ninyi kwa ninyi mnapokutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo jema pia. Katika changamoto mbalimbali zilizotajwa hapa, baadhi yake mnatatua ninyi wenyewe kwa sababu mko katika umoja. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa hatua hizo za kusaidiana. Makondakta wenzetu wanapopata changamoto hapa na pale, wako wanaofariki kwa ajali, wako wengine wanaugua, wengine wanafiwa. Kwa hiyo mkiweza kusaidiana hivi inasaidia sana, ili hata wale ambao hawako kwenye umoja huu basi wanashawishika kuja kujiunga katika umoja huu. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa mafanikio ambayo mmeafikia. Lakini nimefurahi pia na hiki sasa nimekikuta kwa makondakta, kwingine sijawahi kukutana nacho. Naona makondakta mko vizuri sana, jipigieni makofi. Maana huwa nakutana na makundi mbalimbali, lakini sijawahi kukutana na taarifa za kibenki. Lakini hapa naona hii taarifa niliyosomewa ina taarifa na za benki, ili nijue zipo kweli hizo hela ninazoambiwa zipo. Kwa hiyo ninawapongeza sana, na kwa kweli hii ndio wa kwanza kwenda kuleta na taarifa za benki, lakini wengine huwa wananiambia wanasema ziko. Kwa hiyo tunawaamini, ninawapongeza sana. Pamoja na pongezi hizo kwa taarifa aliyoisema mwenyekiti, wakati nikimuuliza hapa mko wangapi, ameniambia ni zaidi ya 400 na anatakiwa kuchanga kama 2000 hivi kwa mwezi. Niwatie moyo tuchange hizo hela, kwa sababu kwa hizi hela zilizoko kwenye benki zingekuwa nyingi zaidi kwa idadi yetu, kama wote tungekuwa tunachanga hiyo 2000 mwisho wa mwezi. Kwa hiyo niwaombe sana tuchange, ili mtu anapokuja kuona taarifa zetu za benki ni rahisi na yeye kujua kumbe kuna hela. Kwa hiyo si unajua aliyenacho anaongezewa, kwa hiyo na yeye hapa anaongeza kidogo. Sasa kama huku benki inakuwa kidogo inasuasua, na yeye anapata wasiwasi, hawa makondakta hawa watafanyia kazi kweli hela wanazoziomba. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushirikiana na viongozi wetu pale wanapokuja kwa ajili ya kudai michango, basi tupeleke michango ili chama chetu kiwe na nguvu zaidi, si ndio jamani? Na tutaweza kushirikiana na kufanya mazuri zaidi kama tukiwa tuna fedha. Changamoto nyingine iliyoelezwa ni kuhusu mtaji na kwa hivyo kushindwa kukua kiuchumi haraka. Lakini hili la mtaji niunganishe na lile nililosema katika pongezi kwamba sisi wenyewe tuanze kwa kutoa michango, halafu tukishakuwa na fedha ni rahisi mtu mwingine kuongeza fedha hapa, ni rahisi hata benki kutukopesha. Lakini kwa hizi tulizonazo benki, mimi nataka niwashauri, tunaweza kuwa tunafurahi tukiziona hela benki, lakini kule hazizalishi, na fedha zetu tunataka zizalishe. Na kwa sababu tuko tayari tumejiunga pamoja, tuangalie namna ya kuanza kukopeshana zile ndogo tulizonazo. Tuanze na watu wachache, kwa sababu hela hazitatutosheleza sisi sote kukopa kwa wakati mmoja, lakini tuanze na watu wachache zile zilizopo, ili ziwe zinazalisha, si ndio jamani? Nilichokiona na inaonekana kimewekwa tu katika miezi miwili, kimeanza Novemba na mpaka sasa ni mwezi wa kwanza na tayari kuna milioni 150,000. Maana yake mwaka huu tukiamua kwamba sisi makondakta tunataka kununua bajaji, uwezo huo tunao, si ndio jamani? Uwezo huo tunao jamani. Tukichanga wote kweli 2000 kwa mwezi tutashinda kununua bajaji mwaka huu? Tunaweza? Tunaweza hatuwezi? Kwa sasa kama hii hela labda haizalishi, lakini malengo ni kwamba tukusanye.
Tutafanya sherehe siku ya kuzindua hiyo bajaji.